Shine on the harbor, night has fallen down. Through the darkness and the shadow, I will still.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Mfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani kote, wala mwingine. Yesu, Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante Mungu wetu kwa sababu umetuleta hapa kwa sababu ya mpendo wetu ambaye ametutangulia. Mungu wetu, tunaomba ili uwe mfariji mkuu katika jamii na wale wote ambaye wako na uzito wa moyo. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba uwasaidie, uwabariki, usimame nao wakati hii ngumu, ili Mungu waweze kupata faraja kutoka kwako. Mungu wetu, hata tunapoenda kusoma neno lako, tunaomba Mungu ili utuongoze na zaidi ya yote uweze kuwa mfariji katika wakati hii. Baba wetu, tunakusifu, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi nataka kusoma neno tu, nataka kusema pole sana kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amefika hapa ili tuweze kutulia, kwa sababu neno la Mungu inatuambia ya kwamba Mungu wetu ni faraja yetu, hakuna mwingine. Basi nataka kusoma neno katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13, nasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Nataka kusema ya kwamba Yesu, neno la Mungu inatuambia ya kwamba tusiwe na shida, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Na wale ambaye wanalala katika Yesu, wale ambaye wanakufa wakiwa ndani ya Yesu watafufuliwa kama vile Yesu alifufuka. Kwa hivyo anasema ya kwamba msiwe na huzuni mwingi kama na wengine ambaye hawana matumaini. Matumaini yetu iko katika Kristo. Kwa hivyo wale ambaye wanalala wakiwa ndani ya Yesu hatuna wasiwasi hata kidogo, kwa sababu watafufuliwa, watafufuka kama vile tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka. Hata wale ambaye wanalala katika Yesu watafufuliwa. Tunajua huyu mtoto wetu alikuwa na Yesu, alimwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yake, na yeye tuna matumaini kubwa sana ya kwamba yeye atafufuka.
Sisi wote tunajua ya kwamba Yesu alikufa akafufuka siku ya tatu, na wale ambaye wanalala wakiwa ndani ya Yesu watafufuliwa. Tunaamini ya kwamba mtu ambaye kama iko ndani ya Yesu atafufuliwa. Kwa hivyo tuwe na matumaini hiyo ambaye ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo nataka kusema pole sana. Najua ni ngumu sana, ni ngumu sana, damu na damu kuwachana, mwili na mwili kuwachana, lakini sasa tufanye nini? Kama tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka siku ya tatu, tunajua wale ambaye wako katika ndani ya Yesu watafufuliwa. Kwa hivyo tutulie tu, tutafanya nini? Katika kitabu cha Zaburi 46 nasema ya kwamba Bwana ni kimbilio yetu, yeye ni msaada wetu wakati hii wa shida. Kwa hivyo tukimbilie yeye tu, yeye ni mfariji wetu, hatutaweza bila yeye. Kwa hivyo tuwe katika njia hiyo na tutulie. Unajua ya kwamba mtu ambaye akiwa ndani ya Yesu, unajua shida yetu kubwa sana ni kama mtu bado kumwamini Yesu ni shida, lakini mwenye amemwamini Yesu hakuna maneno, tunajua tutaondoka. Ndio Biblia inasema kaeni tayari saa yote, uwe umemwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ili siku yako akikuja wewe nalala tu. Mtu ambaye analala sitaamuka. Kwa hivyo tutaamuka na kuamukia uzima wa milele na milele. Kwa hivyo tutulie ili tuweze kusaidiana. Unajua sasa hata kule nyumbani kuna watu wengine, lakini wale ambao wamepata nafasi ya kukuja hapa, tutulie kabisa na tusiwe watu ambaye hawana matumaini. Amen. Basi wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya neno lako Mungu wetu ambaye ametufundisha ya kwamba tusiwe watu ambaye hawana matumaini. Sisi tukiamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, tunaamini ya kwamba wale ambaye wanalala katika Kristo kama huyu mtoto Mama Rono, ya kwamba Bwana amelala tu na atamukia ya uzima wa milele. Kwa hivyo nataka kuomba kwa ajili ya jamii, usiti Bwana kubariki, usiti kusimama na hawa. Wewe Bwana, neno lako nasema ya kwamba wewe ni kimbilio yetu, wewe ni msaada wetu wakati hii wa machozi. Na naomba ya kwamba Bwana watulize wale ambaye wako na uzito wa moyo, wasaidie, wabariki, wawezeshe, uwe mfariji wao. Asante Mungu kwa sababu utaendelea kuwatuliza na kuwa pamoja nao. Tunakusifu, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, Itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Baba Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakusifu, tunakuinua Jehova kwa sababu ya uaminifu wako katika maisha yetu. Tunakusifu kwa sababu wewe ni Mungu ujuae yote, uwezae yote. Ni wewe uliye kuwako, ni wewe ulioko na uko hata milele. Tunanyenyekea mbele zako Jehova mchana wa leo, tukikushukuru Mungu wetu kwa sababu ya jambo hili ambalo Bwana liliweza kutukia mbeleni mwetu, na tumesimama katika neno lako Kristo ambao ulisema utakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari. Asante Bwana kwa sababu tunashuhudia nguvu zako na faraja zako zikidhihirika katika maisha yetu. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mchana huu Bwana tunakushukuru Baba wetu. Safari hii ilipoanza asubuhi hii ya leo, Mungu waliuliza mapenzi yako iweze kutendeka. Na hivi sasa tunashuhudia nguvu zako na uweza wako Mungu wetu, sababu hawajakuwa wazuri ili wapate kufika nyumbani salama. Hakika Bwana umejidhihirisha, umejitukuza katika safari hii, ambapo siku hii ya leo Bwana tunasema wewe ni Mungu mweza wetu. Tuko mbele zako Jehova. Asante Bwana kwa tukio hili. Neno linatuambia tushukuru kwa kila jambo. Asante Mungu kwa sababu haijalishi tunapitia mambo gani, wewe unabaki kuwa enzini. Ujidhihirishe katika ushirika huu. Uthibitike Bwana wetu. Wacha tuone nguvu zako, wacha tusikie faraja zako, wacha tuvikwe matumaini Bwana. Tunaendelea kuweka jamii hii mkononi mwako. Ujidhihirishe kwao tena Bwana wetu. Asante Jehova, maana unaenda kutenda mapenzi yako. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen. Asante.
Cha kutumaini sina ila
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Tuombe kwa ajili ya lunch.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Tunasema ni asante, ni kwa nafasi njema ambapo umetufikisha kwa pamoja tukiwa wazima. Tunakushukuru ni kwa safari njema ambao umeongoza msafara huu, umewaleta salama salamini, tunasema ni asante. Baba, wakati huu ni wakati ambapo tumeandaliwa vyakula vya kimwili. Tunaomba Baba ukaweze kuibariki na iweze kuwa ya manufaa katika miili yetu. Tunakushukuru kwa sababu utaenda kutubariki. Kwa Yesu Kristo nimeomba.
Amen. Asante sana. Basi asante, tumesema kwamba wale wametoka town tafadhali tunaondoka pole pole.
Katika maombi, maombi, umo ushindi. Katika maombi, maombi, imo nguvu. Katika maombi, maombi, umo ushindi. Katika maombi, maombi, tunapoomba tunapata afya ya kiroho, ya kiroho. Tunapoomba tunapata nguvu ya kushinda majaribu. Tunapoomba tunapata afya ya kiroho, ya kiroho. Tunapoomba tunapata nguvu ya kushinda majaribu. Tuombe, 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 tuombe. Tunapoomba tunapata afya ya kiroho, ya kiroho. Tunapoomba tunapata nguvu ya kushinda majaribu.
Paulo na Sila waliomba, waliomba, milango ya gereza ilifunguka, ilifunguka. Paulo na Sila waliomba, waliomba, milango ya gereza ilifunguka, ilifunguka. Usiangalie ukubwa wa matatizo yako baba, mwambie Mungu atatenda. Usiangalie ugumu wa maisha yako mama, yupo Bwana atafanya. Usiangalie ukubwa wa matatizo yako kaka, mwambie Mungu atafanya. Usiangalie ugumu wa maisha yako dada, yupo Mungu atatenda.
Wimbo wa sifa, na Bwana atakutetea.
Sifa, wimbo, wimbo, wewe,
Wimbo wa sifa, na Bwana atakupigania.
wimbo,
Tuwachue wachungaji wote. Kama kuna mchungaji mmoja ambaye apata wako kando mahali pale, tafadhali tuje wote, kwa sababu kazi hii tunashiriki kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Naftali na hudumu na kanisa la AIC Bikeke kwa Kitale Central DCC. Kwa jamii poleni kabisa. Bwana aendelee kuwafariji.
Naitwa Wesley Rugut, niko kanisa ya AC Tumaini pale Kitale. Nasema pole kwa rafiki yangu Nehemiah. Mungu akufariji na familia yote.
Basi mimi ndio nilienda Eldoret. Nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya wale ambaye walikuwa huko. Ilikuwa wakati ngumu, lakini nataka kushukuru Mungu kwa sababu amewatuliza, amewaweka faraja yake, na tuendelee namna hiyo. Asante sana.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Ni Reverend Richard Yamasa, kanisa ni Bible Faith Church of Kenya. Mimi hapa ni jamii, hata nimeshindwa kuongea tangu juzi. Nimekuwa tu nikitulia tangu mambo haya yalipotupata, kwa sababu mimi niko miongoni mwa jamii hii, na tunaomba Mungu atutie nguvu na atusaidie mpaka tusindikize dada yetu kwa njia ambaye ni ya furaha. Naomba tu utulivu, tujifunge kabisa na tukubali kila jambo ambalo limetendeka, na tujitie nguvu kila wakati tukitumainia Mungu. Hakuna vile tutafanya, na tujiongeleshe. Unapoangalia hiyo mwenye ako pale amelala, jiangalie pia. Hiyo tunajiangalia, tunasema na ingekuwa ni mimi ningekuwa namna gani? So tujiandae na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Grace Kikonyo, mimi ni mke wa mchungaji Reverend Isaac. Kanisa letu ni AIC Mateket. Tangu hii jambo litokee, tumekuwa kwa hii boma. Tunashukuru kwa vile Mungu anaendelea kututia nguvu. Naendelea kusema poleni, Mungu azidi kuwafariji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Ni wakati mgumu, lakini nataka kusema tujitie nguvu, tujipe matumaini kwa sababu Bwana ndiyo kiongozi wetu. Mambo haya yanapotokea, Mungu anabaki kuwa Mungu. Tumtumainie na ataendelea kutufariji. Jamii yote tunasema pole, Mungu awainue na awatie nguvu. Si kitu ya tunaweza kusema kwa maneno, lakini Mungu mwenyewe anajua na atatufariji, kwa sababu amesema anafariji walio na hofu.
Basi asante. Basi kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Lamai, kanisa ni ISIS Tono, na Mateket wamekuwa ni wasasi wetu. Basi sema poleni kanisa la Mateket, poleni familia, poleni majirani. Mungu awabariki. Asante. Basi tutaimba tenzi nambari 58, Mwamba wenye imara. Baada hiyo tukaribishe mtumishi aombe kwa ajili ya neno. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kutii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, zinaja mkononi naja msalabani, Nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nilimchafu na njaa, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini.
Chukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uaminifu wake katika maisha yetu. Jinsi tulivyo tumethibitika kwa sababu ya nguvu za Mungu na maombi ambaye watu wa Mungu wanaendelea kuomba wakikumbuka ushirika huu. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu ya uwepo wake na nguvu zake katika maisha yetu. Naamini kuwa mimi sio mgeni sana, ijapokuwa kwa wale wanatoka mbali. Jina langu ni Mchungaji Jane Cheruiyot. Mimi ni mtoto wa nyumbani. Baba ya Nehemiah, David alinifunza kwa Sunday school. Mimi ni mwanafunzi wake na watoto wake wakawa wanafunzi wangu, Nehemiah akiwa ndani. Nehemiah, tunazidi kusema pole. Ushirika huu, jinsi umeona kila mmoja aliye mahali hapa, tumeacha shughuli kwa sababu ya uzito huu ili tuje tugawe pamoja. Kwa hivyo kubali na Mungu ataendelea kujitukuza katika maisha yako na nyumba yako. So tunashukuru Bwana siku hii ya leo kutujalia kuwa hai na pia kuwa na nguvu, tukisimama pamoja na jamii hii kwa tukio hili ambalo licha ya kuwa twasema ni kawaida, lakini haijakubalika katika mioyo yetu, kwa sababu ni kitu ambayo inakabili ama inashindana na nguvu zetu. Lakini furaha yetu na tumaini yetu kubwa ni kwamba tuna Mungu aliye na uwezo, aliye na nguvu ya kuweza kutupigania na kutushindania katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapokuwa hivi tuendelee kufarijika. Ninajua tumepata neno la Mungu kila wakati, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Na itakuwa heri zaidi wakati ambapo hata neno hili tunapolipata pia tuweze kulitii, kwa sababu Mungu amekusudia kwa wakati huu ili tuweze kuwa na nguvu. Kwa hivyo tunazidi kusema ya kwamba tuendelee kunyenyekea ili Bwana ajitukuze. Bwana asifiwe sana. Ongetestai kiming'ininchi eut nekim notok nebo Jehova asikobit kotororgei. Kingen kele boisiet anan kit nekoyaak ko kit nematochokse en mugulelwekyok ako nemotiny ko oret notok nekibune kotee kotakemite ng'onyuni kotom koit Jesu Kristo akoit betutab chi ko oret nitok. Nga oretnyo ko Kiptayat Jesu Kristo, lakini kit notok nekiking'at nekibune kemite ng'wony ko neu nitoni, nganda matokoksei ko kiyoni kora kounotok. Ko kiboiboin Jehova nemabokoktech eng betut age tugul. Ko kitesetai kemwoe mutyo keleini Jehova kokaikaech ak kokimitech. Kekure Jehova kokonech komong'unet. Kingen kele ko ki kimugulmet ko nyumnyum eng chi kotil tamaa yenyonchi kiy neui. Makitile tamaa amu kitinye Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi tukakata tamaa kwa sababu tuna huyu Yesu aliye kimbilio na tegemeo katika maisha yetu. Katika Biblia waliotutangulia mashujaa wa imani walipitia mambo mengi magumu, lakini walijitia nguvu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Wakati Ayubu alipozungukwa na majaribu magumu sana katika moyo wake, akajitia nguvu. Kwanza aliweza kujitia nguvu kwa kazi ambayo aliweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Akajifariji naye, akasema kwamba ninafurahi kwa sababu waliokuwa wadhaifu waliponiona walifarijika. Nilikuwa macho kwa vipofu, nilikuwa miguu kwa viwete, na hata niliweza kushughulikia wajane kwa hali zao. Nataka niambie Kiptoo, Ninajua kuna mambo ambayo umemtumikia Mungu, farijika nazo. Bwana asifiwe sana. Igaikaegei boisionik chekororonen chotok chekiyochi Jehova ako mising chekiyai kiboitiondeni. Nilifurahi sana kwa sababu nilimuona wakati wa mission alitumikia Mungu, alifanya kazi. Mungu alikuwa na sababu na maisha yake. So wacha mambo mazuri ambayo mulishiriki pamoja iweze kukutia moyo. Na mwishowe Ayubu akasema, ninajua mtetezi wangu yuko hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu asiyetuacha. Monicah ametuacha, lakini Mungu ako enzini. Bwana asifiwe sana. Yuko kwa sababu yetu ili aendelee kututia nguvu. Kwa hivyo ninaomba kuwa kila wakati tunapopatwa na majaribu tuvikwe matumaini katika maisha yetu na tumtazame huyu Yesu aliye mwanzo na mwisho katika imani yetu, nasi tutapata nguvu. Kwa hivyo nataka nisome neno fupi ambaye itatufariji jioni ya leo na kututia moyo. Na tunashukuru kwa sababu ya neno la Mungu. Ale sirutikab Jehova sirtoi kipsengwet ak ng'weny ako masirto ng'olyondenyi. Amu ng'olyondonitok nekenyorune kimnatet ak kenyortoe kakaikaet. Ameche kesoman sirutik, tutasoma maandiko kutoka Injili ya Mathayo mlango ni wa 25 kuanzia 1 hadi 13. Mathayo 25 kuanzia 1 hadi 13. Neno inasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wana wali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Bwana asifiwe sana. Na hilo ndilo neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tunataka kujifariji naye jioni hii ya leo, kwa sababu inatupa ujumbe unaoshikana na wakati wetu na zaidi siku kama hii, kwa sababu najua jambo ambalo tunatafakari. Nashukuru kwa sababu mtumishi alisema ya kwamba tujitafakari, tujihoji sisi wenyewe kujiona, na nitaongezea kusema ya kwamba tujione tukijiuliza kwamba ingekuwa ni wewe, je, wewe ungekuwa wa hali gani wakati ambapo siku ya kiyama itakapofika? Kwa hivyo neno hili Yesu Kristo alikuwa akitoa funzo kuhusu kujitunza katika imani. Kwa nini tujitunze katika imani? Tujitunze katika imani kwa sababu hatujui siku yetu. Hatujui siku yetu, hata jinsi ambavyo tumekaa hivi, hakuna yule ambaye ajuaye siku yake. Hata dada wetu ambaye alitutangulia hakujua wakati wake. Hata Ukiuliza yule aliyekuwa pamoja na yeye aseme ni nini walioongea na yeye siku ya mwisho, hakuna mtu anayetaja kusema ya kwamba ninajua ni siku yangu, kwa sababu hayo yote yamo katika siri yake Mwenyezi Mungu. Lakini ametupa hali zote za kuweza kushinda maisha yetu hapa duniani. Na hii ndiyo siri kubwa ambayo ametupa jioni ya leo, kwa sababu tunajua na sisi tuko katika maandalizi ya wakati kama hii ambaye tuko kwa wakati huu. Na tumepewa mfano ya watu wawili. Ingawaje majina hayo twaona ni jina ngumu, lakini ni jina ambayo inaashiria ili tuweze kujua kujitunza. Akasema tano walikuwa ni wenye busara na tano wakawa ni wapumbavu. Tunaposikia hilo jina, ni jina ambalo si kawaida, na pia inaturudi kutukumbusha ya kwamba kumbe tunapotenda mambo kinyume na mapenzi ya Mungu si sawa, ni kitu ambayo haikubaliwi, kwa sababu Mungu alituumba na sisi zote tu katika mpango wa wokovu. Kwa hivyo Yesu akatoa mfano huu, na nimesema kwamba mfano huu inatupa tahadhari katika maisha yetu hapa duniani ili tuweze kujua jinsi ya kuishi. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu, kama vile tumepata kusomewa kwamba hawa watano wenye walikuwa na busara walikuwa na mafuta kwenye taa zao, na pia walikuwa na mafuta ya ziada wakati ambapo zile hiyo ingine itakapoisha. Lakini wale wengine hawakuwa nayo. Na wakati bwana harusi alipofika, walikutwa hawako, kwa sababu walikuwa wameenda kutafuta mafuta. Na ikafika siku, ikafika wakati, na hawakuwa miongoni mwa wale waliomlaki bwana harusi, na tayari wakafungiwa nje. Kwa hivyo neno hili linatukumbusha wapendwa, kuhusu maisha yetu hapa duniani, na zaidi sisi ambayo tumemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, ya kwamba wokovu hii sio wokovu wa wakati moja. It is not a one touch, it's a full time. Ushirikiano wetu pamoja na Mungu sio seasonal, sio ya wakati mfupi peke yake, ni ya wakati wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amejua ya kwamba katika dunia hii ambayo tunaishi kutatokea mambo ambayo itaweza kutuondoa katika mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa na hili neno, ni mwepesi kwetu kuthibitika na kusimama imara, na Mungu aliye ndani yetu atadhihirika na watu watajua ya kwamba kweli kuna Mungu aliye na uwezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawa wanawali tano waliokuwa wenye busara, walioweka taa zao kwenye mafuta na wakaja na mafuta ingine ya ziada ili wakati ile itakapoisha waendelee kuwa nayo. Ni mfano wa mtu aliye na msimamo, aliye imara katika neno la Mungu, aliye tayari, aliye vaa Kristo katika moyo wake, asiyetingizwa na jambo lolote, kwa sababu alifanya uamuzi wa kweli katika imani yake. Na ndivyo Mungu anavyotaka sisi tuwe hata siku hii ya leo.
Wewe.
Bwana asifiwe sana.
Tulia mahali pamoja.
Kwa hivyo wakati huu ni nafasi ambayo ni sisi wenyewe tunajiuliza, je, sisi tuko katika hali hiyo ambayo Kristo alisema kama wale wanawali tano waliokuwa wenye busara?
Tulia mahali pamoja, acha kupitapita mbele.
Kwa sababu hiyo ndio mwito anayetuitia ya kwamba kila wakati tuweze kuwa tayari, maana yule aliye na mafuta, yule aliye ndani ya Kristo, huyo ana msimamo, ana msingi, kama vile Paulo alivyosema ya kwamba kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida, kwa sababu alithibitika katika imani yake kuwa yeye alikuwa imara, hakuweza kutingizwa na jambo lolote. Na ndivyo Mungu anavyotaka hata sisi siku hii ya leo. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Uamuzi ambayo tumefanya wakati huu, hatuitii mtu dini, tunaitia mtu wokovu. Bwana asifiwe sana. Mtu kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati tumesimama hapa, hatujataja tunatoka kanisa gani, tumetaja sisi ni watumishi wa Mungu, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mwito wetu mkuu ni watu kubadilika, kugeuka na kufanya uamuzi wa kweli. Bwana asifiwe sana.
Ili siku itakapofika mtu akutwe akiwa tayari kufufuka pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuchague kuwa watu wenye busara. Tuchague kuwa watu wenye busara, watu wenye hekima, wanaojijua, wanaojitambua, wanaojua mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Ndakama ko ng'olyotab Jehova netinye kai kotatya nyalulnatet nekotakibirtoegei biik, lakini kiboiboi amu Jehova. Bwana asifiwe sana. Neingen icheket akotiegei eng betusiek tugul. Ko notok amune sikere tinye kalyet eng mugulelwekwak nebo Kiptayat Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndio hivyo ndivyo Mungu anavyotaka sisi tuwe katika maisha yetu. Tuwe watu wenye busara. Tuchague kumwishia huyu Yesu katika maisha yetu. Tufanye uamuzi wa kweli unaodhibitika, unaodhihirika. Wakati Mungu alipochagua watoto wa Israeli, alichagua hawa ili kuweza kuthibitishia ulimwengu ya kuwa kuna Mungu aliye na uwezo. Kwa hivyo hata na sisi wa Kristo, kusudi la Mungu kutuita sio tu kwa manufaa yetu, lakini kwa manufaa ya Mungu kuweza kuonekana kupitia maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana aweze kutupa hiyo nguvu, kutupa hiyo ujasiri ili tufanye uamuzi wa kweli. Ongetil nebo iman, ongetil nebo koikeny, ongetil neiboiboi Jehova, aketil keboisiechi Jehova eng betusiekyok. Kiyoe nee asikobit ketebi eng orani? Mwanik chotok chekipkocheng'e perkeinik mutu anan mwanik chekikates perkeinik mutu cheng'omen ko ng'olyotab Jehova. Ko ongetepte ng'olyotab Jehova sikokimitech. Mwanik che kitinye perkeinik mutu cheng'omen ko saet. Ongetebi eng saet sikesich kimnatet. Bwana asifiwe sana. Kila wakati tudumu katika maombi. Tunaambia Nehemia, dumu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Tebi eng saet sikokimitin Jehova. Yemache kowek kiy notok neikere ile tos wechowech muguleldong'ung, ikur Jehova. Amu kale sirutikab Jehova, Jehova ko toretindet nenekit yemiten nyalilda. Maswali tugul cheitinye kowolu Jehova. Bwana asifiwe sana. Maswali yote ambayo unayo kwa moyo wako atajibu. Tunashukuru kwa sababu huyu Yesu Kristo ndiye jibu ya haja ya mioyo yetu. Kou ya kimwa Isaya kurget 9 koitet 6 kole yeye ni mshauri wa ajabu. Kwa hivyo umkimbilie, utapata ushauri ya jinsi ya kudhibiti imani na maisha yako kwa wakati huu. Komwa kora kole yeye ni Mungu mwenye nguvu, ana uwezo. Makimeet kim Jehova. Bwana asifiwe sana. Mekochi uritietab meet koboikei kokimit eng muguleldong'ung. Ikochi Jehova kokimit kosir sikobit inyoru kimnatet. Kale inendet ko kwanda nebo koikeny. Ngesich komong'unet eng inendet, sich komong'unet eng inendet sikoborchigei sobondong'ung ilechi Jehova toreto situn betut agenge ketuiye ak Monica. Bwana asifiwe sana. Ko ingotoretech Jehova achek tugul. Neno langu kwetu sisi zote ni kwamba tuchague kuwa wenye busara, wenye kuwa katika utayari wa hali zote katika maisha yetu, tukiweka taa zetu kuwa hai. Tunza neno la Mungu ambalo umepata katika moyo wako. Tunza imani yako, tunza ushirikiano wako pamoja na Mungu. Dumu katika maombi, dumu katika ushirikiano mwema pamoja na wale Mungu ameweka pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi ya Mungu. Hayo ndiyo mambo ambayo yanatupa nguvu katika maisha yetu. Tumikia Mungu. Boisiechi Jehova amu ortinwek chotok chekonech kakaikaet eng sobonwekyok. Eng chotok tugul kenyortoi kimnatet ak kenyorte mwanik chotok cheimuch kokimitech siketononse eng kayanenyo akoi betut notok neitei betusiek chechoket anan ngomawek Jesu Kristo, kotom kowek Jesu Kristo kokait betusiekyok. Kekimekitu yekitonone ng'olyotab Jehova eng betusiek tugul. Ngotoretech Jehova, ngokimitech. Acha Mungu akazidi kutupa nguvu Kutupa ujasiri, kutupa imani, kutupa matumaini jinsi tunavyodumu kumtumikia na kungoja kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Si Bwana wabariki. Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Jehova. Asante kwa neno lako ambalo ni hai na hata inakata kuwili. Ukasema ya kwamba haitakurudia bure, bali inatenda mapenzi yako katika maisha yetu. Asante kwa sababu unatupa kwa wakati unaofaa. Neno hili ndilo tunapata faraja kwake kila wakati. Umetupa mfano wa wanawali 10, 5 wenye busara, 5 wapumbavu. Kwa sababu Kristo hautaki tupapase maisha yetu ndani yako. Unataka tudhihirike, unataka tudhibitike. Unataka tufanye uamuzi wa kweli. Ndio ukasema ya kwamba hao watano waliokuwa wenye busara ndio waliopata nafasi ya kuweza kupokea bwana harusi. Ni matamanio ya mioyo yetu Mungu, sisi kuwa baadhi ya wale watakaompokea Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi. Utusaidie Jehova. Asante Yesu kwa sababu ulisema ulishinda na pia nasi tutashinda tukiwa ndani yako. Utusaidie ili kila wakati tuvikwe matumaini, tupate ujasiri kwa yale yanayotupata tukiwa wanadamu. Asante Bwana wetu. Utuwezeshe Mungu, utupiganie kwa sababu tusipokuwa pamoja na wewe hatutaweza. Asante Jehova. Endelea kufariji mkutano huu. Endelea Bwana kufariji hata ndugu yetu Nehemiah pamoja na jamii yake. Asante Bwana kwa njia zote ambazo umemhifadhi. Tunajua kwa neema zako Bwana amehifadhika. Ujitukuze Baba katika hamu ya moyo wake. Asante Bwana, kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
It is so pain. Hata mimi nikiwa mchungaji juzi nilishindwa, kwa sababu ni rafiki yangu, nilishindwa vile ninamfariji kwa sababu mimi sijapitia, lakini mimi najitia moyo tu kwa Mungu. Yep, Job chapter 14 verse 5. Siku za mwanadamu ndiyo nilikuwa na mke wangu juzi tunaulizana. Nehemiah ndiye ameanza kujipanga, na sasa mambo yenye alikuwa amepanga na mke wake inakuwa uchungu, lakini nikaanza kujifikiria pia, nikaona kweli mwanadamu ana siku chache za kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu Nehemiah, mimi siwezi kuendelea kutia moyo zaidi kwa sababu inanishinda, lakini wacha Yesu aendelee kukufariji, akutie nguvu. Na mimi najua utajifunza hii wimbo ambayo inasema mbele nina endelea nina siri maombi pandishe. Ikiwa kama unaweza kusimama, tusimame. Kama unaweza kusimama, tusimame, tumwambie Mungu akaweze kuendelea kufariji jamii hii. Baba wetu, siku zote tutajiuliza maswali na mambo mengi ambayo katika jamii zetu zikiwemo ndogo. Bariki Nehemiah na jamii hii, na Yesu kwa haya machungu na magumu leo hii tumeambiwa tuendelee kukushukuru, sababu Mungu utaendelea kufariji jamii hii. Na naamini ya kwamba Mungu katikati yetu na leo hii, siku ya leo, katikati ya mkutano huu, wewe ni mfariji mwema zaidi. Kuna vitu vingine hatuvielewi chini ya jua, tunaweza kujiuliza maswali mingi, lakini Mtakatifu, tunayo faraja kwako ya kwamba tunashukuru kwa kila jambo, hata hili ambalo liko ngumu katika mawazo yetu na katika kuwaza kwetu na kufikiria na hata kutazama ni ngumu kuelewa, lakini wewe uliyetupatia dada wetu ambaye pia amekuwa baraka katika jamii hii, unao mwanzo mpya katika jamii hii na pengo ambayo amewacha Mungu, tunataka tuombe ya kwamba ukasimame Tumeona kati yetu tuna watoto wadogo, na naamini ya kwamba Mungu utakuwa Mungu ya watoto hawa, utakuwa mama ya watoto hawa. Na asante kwa sababu ya Nehemia anapobaki katika kiwango hicho. Najua ni machungu, lakini neema yako ishindayo neema yote, utaendelea kuwa pamoja na jamii hii kwa kila jambo katika jina la Yesu. Na kushukuru pia kwa sababu ya wazazi wa dada wetu, endelee kuwafariji, endelea kuwapatia nguvu, na hata siku ya kesho kuendelea, tutaendelea kukushukuru kwa sababu Yesu ukiendelea kushikilia familia hii, na sisi tukiwa duniani tunaomba Mungu ukaendelee kutufariji katika kiwango cha juu. Na maana yake tunaomba kama kuna kitu ambacho tumetenda kinyume na mapenzi yako katika jamii hii, tunaomba Mungu ukaweze kutufariji katika faraja iliyo nzuri, ukalete watu ambao pia watasimama na sisi katika kiwango hiki cha kulia pamoja na jamii hii. Na naomba ya kwamba Mungu, wewe utabaki Mungu katikati ya watoto hawa, utabaki Mungu katikati ya ndugu yetu katika jina la Yesu. Yote tutashukuru tutapoona ya kwamba ibada ya dada wetu siku ya kesho ikiendelea, ibada ikuwe ni ibada nzuri ambao pia tutamsindikisha dada wetu kwa upendo mkubwa, ambao pia duniani amefanya mengi, tumeshuhudiwa. Na asante kwa kutupatia huyu na roho yake nzuri, na tunaomba Mungu ukaweze kutuinua, ukaweze kutupatia nafasi nyingine ya kustahimili na kuvumilia haya machungu. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuongoza ile timu walienda Eldoret na kuwarudisha nyumbani jinsi mmefika. Sisi tunasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi fupi, tutakuwa na mzee mmoja wa kanisa atoe pole yake kwa niaba ya kanisa pia, alafu tutapea nafasi moja kwa wale watu wametoka Bomet, alafu baadaye tutatazama mwili tukiimba.
Nimekuwa mbali kidogo, lakini nimefika. Nashukuru kwa hii nafasi nimepewa kutoa pole zangu. Kwanza naanza kwa kusema pole pole ndugu yangu David na kijana wangu Nehemia. Ni nzito, hata sijui kusema nini, ni nzito sana. Tuachie Mungu tu, kwa maana njia za Mungu sisi wanadamu wakati mwingine hatuelewi. So mimi ni kusema pole kwa niaba yangu hata na kwa niaba ya kwangu pia. Pia kwa niaba ya kanisa. Imegusa kila mtu, kila mtu anasema pole. Poleni, wacha Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutulinda, kutuongoza na kutubariki achukue. Let us just surrender to him. Wacha tu tusurrender kwa Mungu na ambia fanya mapenzi yako, sababu hatuna la kusema. Kwa hivyo David na Nehemia pole, wacha Mungu aendelee kutoka hapa, aendelee kuwaongoza, kuwafariji na kuwaonyesha njia.
Nasema pole kwa pande hii ya nyumbani hapa Trans Nzoia. Jina langu naitwa Julius Leitigo kutoka pande ya Bomet. So kwa hivyo amuche kora amwa ale pole en gaa yu kakebwan amu kora ichechu ko tugun chemakistoengei. So pole en Kapamori, pole en chitugul ak pole en familia chebo gaa yu. Ak chitugul kora nekait yu ko pole. So kakibwan ak echek konyo kerirye tugul amun ichechu komami chi neingen. Jehova inegen neingen yu. Amun ndabore amwa ale kitomo akere kolake kiikere awe mait. So kondan amwa ale pole en chitugul. So inoni sait kora yu kokoitu amun inoni ko membayandenyon mama en kanisa. Laote Kiptayat ko African Gospel Church, AGC, so ele kimi kemi yoton ak kekure Kiptayat. So ko nia kora kakoit kouni komakiitini berberin Jehova amun abore atebengei en yu komami chi netun ng'etu. So kokamwa ak ane ale oratinwechu kibune en ng'wonduni kiyai Jehova kochang. Mi chebune Chikamba we, mi chebune barabara we, mi chebune ano.
Oratinwechu ko chang. Lakini akot nesire tugul en inye kemi twan yu, so alenjin okosiechu kitindoi, ikere ketichu mi yu meche korara sokek, keu mauek. Anabwatege ale kimi kasar nekimomi, ako kiit kasarta nekiabitu, akoite kasarta nemomi. So ko nesire tugul, ongenai Jehova, ak nesire tugul iyan asitun inyoru sobondo nebo koikeny. Ichechu kobo kesen kerwai. Ako en ichechu kora ko muta. Nomwa akane ale pole. Kangotai abwat en yu ale makas abulei ninyun komioni. Nini batieminyin ketupche. Ak konyokoit ko kokwenyun. Ak konyokoit kora atebe kole mamian. Atebe kole tom makas. Lakini ko nesire tugul ko konyon kokibwone en kayanet ale kotoker ak konda. Lakini konyosochigei ak oker ale kimamian iman o. Kokonon any kora kole kolenchon sobondo ii, okot nda mamian ako mami komiano. So ababaitunen inendet amun ingen ng'oliot nebo Jehova, ak ababaitunen kora inendet amun chi netom akas kibore kolyo kochube ak chi kolyonen ak chi. Santani Nehemia, pole sana. Agenge ndakiite ko betutab oeng aitu yu. Ko kiamutu inendet ak nesire tugul nyokikatkei ak bamorinyun ak awe. Lakini kaimutwan rai chemokiistoengei nekonanyoru konyikis okot nguni betwogik nomwoe nolele kityo kongoi amun chi kemi ng'wonduni bichu. So inai oret amun mwoe Jesu Kristo kole a oret ak imanit amanyochi chi kwan ama en ane. Amwa kongoi. Anyabwat en yon ale kikole kiamechini asikobit inyoru sobondab koikeny. Ko nibuch iba komoki kiptengekyot. Mami chi nebore akararan amami chi nebore atilil zaidi kosir. Ng'wonduni koter ako tengekwokik koter. Lakini ko nesire tugul oret ko agenge. So alenjok tugul konyitechu pole. Ngoberurok Jehova en kasar age tugul koboton ak ane ak amwa kongoi amun kakibwan en kalyet kot keitu gaa yu. Bwana asifiwe. So mi any ko kora kokomi chekatabwone, mi any chebwone ra. Ako bwone any nekit konyil somok anan ata en chametab chechu, en chametab lakwani. Ako nesire tugul ko kocham Jehova mising kosir. Ko nibuch motinye ng'oliot alenchok kityo pole ak chitugul pole ak nesire tugul abuleyonin ninyun ko pole. So ko nibuch ko kongoi kainenyun nemongene chi en yu kikuron Julius arap Leitiko. Inoni ko bokuserindet uon makas omwoe makas omwoe oreng'wong. Onibo mwowok nenyun amun konyone. So bokuserit chichi ak anwe matabori ko elokete konyun ko kapkichwene. Lakini ko nesire tugul ko oret nebo Jesu Kristo nesobe koikeny. Bwana asifiwe. So ko nibuch ko kongoi pole chitugul, pole sana kongoi.